Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Snura, mambo.
Safi kabisa.
Umekuja kwenye uzinduzi wa filamu leo na ulishawahi kuwa pia mwigizaji. Filamu umeionaje kwa trailer ambayo umeitazama?
Na kwa kweli trailer ni kali na inaonyesha kabisa kwamba filamu iko vizuri.
Sasa hivi unafanya mziki peke yake au una filamu pia unafanya?
Kwa muda mrefu sana sikufanya filamu, mziki kama ulikuwa umeniteka, lakini sasa hivi nadhani nimejiingiza sasa. Yaani nimerudi tena kwenye movie, na ndio maana unaweza kuniona sehemu kama hizi, mfano wakati Aunty anazindua movie yake na leo pia. Ni jinsi gani kwamba nimeanza kuwa karibu na wenzangu kwa sababu kuna kitu ambacho nataka kukifanya. Nahitaji sasa mashabiki wangu wanione kwa upande huo wa movie. Wamekuwa wakinitamani kwa muda mrefu sana.
Kitu gani kilikufanya ukaachana na movie ukaenda kwenye muziki? Ni kwamba movie haziuzi sana au hazilipi kama muziki au nini?
Si kwamba nimeachana nazo, bado nipo, ila time kidogo ndo ilikuwa inanibana. Na mziki ni kwamba nina management, lakini movie sina management, ni mimi mwenyewe tu. Sasa management yangu iko makini sana kwenye kazi. Yaani najikuta kila siku wananipa ratiba, kila muda nakuwa na ratiba za mziki, yani hivi leo huku mara video, mara hivi, mara nasafiri mashow hivyo. Kwa hiyo nikaa najikuta kama huku kwenye movie kidogo kume lega lega. Lakini kwa sasa nimejipanga vizuri
Oh, umerudi na tunategemea mazuri.
kabisa. Yaani ukishaniona hivi nimekaa karibu na Waridi, basi ujue muda wote ni kunukia tu.
Kwa hiyo unaweza kutupa exclusive maybe movie unatarajia kuishoot lini ama imeshashutiwa, umefanya na nani?
Natarajia kushuti na natarajia kushuti movie yangu ya Vumbi la Mguu. Kama mnavyojua nimetoa wimbo wangu wa Vumbi la Mguu, lakini ni wimbo ambao nimeuandikia story mimi mwenyewe ya movie, na ndio hiyo ambayo natarajia kushuti.
Sasa hivi kumekuwa kuna trends kwamba movie hailipi, watu wamerudi kwenye tamthilia, kitu ambacho kilikuwa kimefanyikaga zamani, lakini tunakuona wewe tena unathubutu kwenda kuingiza mamilioni kwenda kushoot filamu. What's so special kwako ambacho watu wengine hawajakiona?
Watanzania wanataka kazi nzuri tu. Haijalishi ni filamu ama tamthilia, wanachohitaji ni kazi nzuri. Yeah.
Juzi pia kulikuwa kuna Jumapili, kulikuwa kuna siku ya mama duniani, na wewe pia ulikuwa miongoni mwa watu ambao walienda kwenye uzinduzi wa Aunty Ezekiel. Kwako siku ya mama wewe unaisherehekea vipi?
Siku ya mama kwangu kwanza ni siku ya furaha sana, kwa sababu ni siku kubwa. Hakuna kama mama, hilo liko wazi, na huwa najivunia sana kwa sababu ni siku ambayo inanikuta na mimi nikiwa mama. Tofauti na miaka ya nyuma, siku ya mama duniani mimi bado binti tu, siku ya mama duniani mimi si mama. Lakini najivunia kwa sasa inaponikuta kwa sababu mimi ni mama na watoto wawili na niko vizuri katika kuwalea watoto wangu. Kwa hiyo ni siku yangu. Huwaga ni siku ya kujikumbusha hata yale ambayo nayasahau. Ni siku ya kuangalia changamoto za wakina mama wenzangu, kujifunza zaidi pia. Yeah.
Ulipokea zawadi ya Aunty Ezekiel kwenda kwa Shilole, na tukaona pia meneja yako asubuhi ameipeleka. Baada ya Shilole kutangazwa kuwa ni mshindi wa ile ama amezawadiwa ile zawadi, ulijisikiaje kama rafiki yake Shilole? Lakini pia ni kitu gani kilikuja kichwani kwako kwamba maybe kuna kitu haujakifanya kwa watoto au maybe kuna kitu umejifunza kutoka kwa Shilole?
Hapana. Yaani mimi nilichukulia kawaida kwa sababu ile ilikuwa ni tuzo ambayo ametoa Aunty Ezekiel. Kwa maana yeye kila mmoja ana vitu vyake anavyovipenda. Umenielewa? Haikuwa ni tuzo labda imetolewa, sijui niseme ni sijui nielezeje, lakini ilikuwa ni tuzo ya mtu binafsi. Labda nikielezea hivyo ndo nitaeleweka. Ni tuzo ya mtu binafsi ambaye ni auntie. Kwa hiyo yeye kwa upeo wake na mapendekezo yake aliona kwamba Shishi ni mwanamke ambaye anamvutia katika ule waja. Hatujui ni kitu gani ambacho kinamvutia sababu hakuweza kukitangaza, lakini yaweza kuwa kuna kitu ambacho yeye anakipenda katika uleaji wa watoto wa Shishi na ndio maana akaweza kumpa zawadi ile. Kwa mimi kwangu nilichukulia ni kitu cha kawaida tu, hakikumaanisha kwamba au yeye katika kutoa tuzo ile hakumaanisha kwamba wanawake wengine sisi wote labda tunalea watoto wetu vibaya. Hapana, ila pia asingeweza kutoa zawadi kwa watu wote. Kwa hiyo kipo kitu ambacho Shishi anamfurahisha zaidi na ndio maana aliweza kumpa zawadi. Mimi nilichukulia ni sehemu tu ya zawadi kama zawadi nyingine, wala sikuchukulia vyovyote. Na ndio maana nilienda na nikampokelea zawadi yake.
Naona sasa hivi we na Minu mambo yanakuwa heavy sana kwenye mitandao ya kijamii. Subiri bwana Snura, nisikilize basi
Nini sasa? Wewe unataka nini sasa? Ukorofi wa nini jamani, mbona hivyo?
kidogo, kwa sababu mwanzo unajua mlikuwa mnakataa,
Tunakataa nini sasa?
mlikuwa mnakanusha.
Mnanifanyia hivyo bana. Unajua mimi nimekuja kwenye uzinduzi wa movie.
Tuambie chochote.
Tuambie chochote sasa hivi,
Lakini kwa nini mbona mwachi mambo hayo?
tuambie basi kidogo.
Mimi nikwambie nini lakini mbona nini sasa?
Sasa hivi sasa ni kweli kitu ambacho mlikuwa mkanusha.
Kweli nini sasa?
Mlikuwa mkanusha kwamba sasa hivi ndio shemeji yetu.
Kitu gani? Niache. Bana, hebu niache. Mbona lakini hivyo lakini jamani, Hapana, tusimuongelee.
Tumuongelee kidogo.
Kwa nini tumuongelee? Tusimuongelee.
Sasa kwa nini mlikuwa mnakanusha mwanzo?
Bana, hebu tusimuongelee bwana. Wewe na wewe naye mbishi wewe.
Kidogo.
Acha tabia mbaya. Sio vizuri ujue.
Kidogo. Unajua anaweza kawa anatazama sasa hivi afu akawa anaona kama,
Haina haja kumuongelea. Kwa nini tumuongelee?
lakini iko exclusive sasa hivi kwamba uko naye kwenye mahusiano.
Hizo habari.
Unajua wewe ni star na kuna mashabiki.
Hebu tuache hizo habari.
Alright.
Bali lakini jamani.
Sio tuonge. Mashabiki wanatamani kufahamu pia.
Wanataka kujua nini? Hawataki chochote. Yaani muda mwingine nyinyi ndio mnataka kujua nini wewe? Hebu zima kamera afu ujue.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.